Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Tuombe. Baba yetu, saa imefika sasa tukaisikie tena sauti yako kwa namna nyingine. Nachokusihi ni kwamba kila anayesikiliza na kutazama, nguvu yako ya pekee ikapate kumgusa mawazo na fikra zake, ili aweze kuelewa neno kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Haya, makambi mtaa wa Ntyuka 2025. Nitakwenda nikimtumainia Yesu. Haya, sasa angalau niko karibu karibu na nyie leo, ila muendelee kuniombea ili macho yasipofuke. Kesho tutakuwa sawa sawa. Wito wa kimungu, ondoka hapo ulipo. Tulianza kidogo kuangalia ya kwamba kila mmoja ameitwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Hakuna mtu ambaye amezaliwa ambaye hana kusudi la kimungu katika maisha yake. Wakati mwingine unaweza ukajidharau kulingana na unavyojiona au dunia inavyokutafsiri. Lakini ukweli ni kwamba usiangalie tafsiri ya dunia kuhusu wewe, angalia tafsiri ya Mungu kuhusu wewe. Haleluya. Vile Mungu anavyokuona na wewe jione hivyo. Unakumbuka nikasema ya kwamba ukihitaji kujipata, mrudie Mungu. Rudi kwa Mungu, kuwa mtu wa ibada, soma neno. Mungu atakusemesha, utajua kwamba wewe umeitwa kuwa nani. Tunachanganya mafanikio ya kimungu na jinsi dunia inavyotafsiri. Sio sawa kabisa. Kuna mtu ameitwa kuwa muuguzi au nesi mzuri kabisa. Mungu amekuita kwenye hiyo kazi, hayo ndiyo mafanikio yako. Haleluya. Na tutakujua tu maana unajali wagonjwa. Tutamjua nesi ambaye amejiita mwenyewe, yeye anatafuta hela, sio wito. Utamjua tu. Ukienda kuchoma sindano, kaa vizuri, leta mkono. Mwanaume mzima muoga. Lakini aliyeitwa anajua kuna watu jasiri, kuna watu ambao wanaogopa sindano, kuna watu hawaogopi sindano. Na unaweza ukamshangaa mtu ambaye haogopi sindano anaogopa mjusi. Wote hao wanahitajika. Mungu atusaidie sana. Sasa umewahi kusikia ndani ya moyo wako kana kwamba mahali ulipo yani sio penyewe? Unajikuta unafanya kazi, unaingiza hela, lakini unasikia ndani ya moyo wako kana kwamba kuna kitu kinakwambia wewe umeumbwa kwa ajili ya jambo bora zaidi ya hili. Yani ni kana kwamba hupati amani pale ulipo. Mungu amemuita kila mmoja kwa ajili ya jambo muhimu sana. Sasa sehemu ya pili ya somo hili tunaingia kidogo na kugusa vitu vigumu vigumu kidogo ambavyo vitatusumbua kwenye akili, lakini tukifanyia kazi tutaona matokeo yake. Mwanzo sura ile ya 12. Mchungaji wangu yuko wapi? Simuoni. Yuko hapa.
Nipo hapa.
Asante. Mwanzo sura ya 12 fungu la kwanza, tulisoma fungu letu kuu, utasoma mpaka lile fungu la 4. Kiswahili cha kisasa ndio tunatumia. Kama una cha zamani, funga Biblia yako, tulia, sikiliza cha kisasa.
Anasema, basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham,
Ndio. Akamwambiaje?
ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonesha.
Ndio. Ndio.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, Nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Naam. Na endelea.
Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani.
Ndio.
Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia.
Asante sana. Kuna vitu kadhaa tutaviangalia hapo baadaye kwa mujibu wa muda wetu utakavyokuwa, lakini vitakusaidia kujua baadhi ya makosa katika maisha yako usije ukayafanya au ukayarudia. Jambo la kwanza, Mungu anapokuita utoke mahali, tii sauti yake. Haleluya. Tii sauti ya Mungu. Tii sauti ya Mungu vizuri kabisa. Wito wa ufunuo pamoja na mcheni Mungu na kumtukuza, lakini mojawapo tokeni kati yake enyi watu wangu. Sasa unisikilize hapa, huenda kuna kitu Mungu atakufunulia. Baadhi ya baraka zetu zimefungwa na aina ya watu tulionao. Nimewambia mimi sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo kama kuna sehemu hujanielewa, sema mchungaji sijakuelewa, rudia. Nikiona mmenyamaza mimi nasonga mbele. Baadhi ya baraka zetu au upenyo wetu umefungwa na aina ya watu tulionao maishani, makundi ya watu tulionao, watu wa karibu tulionao. Wanaweza wakakufunga usisonge mbele. Ili uweze kutokeza, inabidi utoke katika hao watu ili Mungu akubariki. Haleluya. Mnajua familia ya Lutu ni kana kwamba ilitumiwa na shetani mpaka mwisho kwa sababu ya mazingira aliyokuwa nayo. Ukisoma maandiko huwezi kuona familia ya Lutu ikiwa na matokeo mazuri kabisa. Na kama wangelienda eneo ambalo Mungu alitaka, huenda wasingefikia pale. Nakupa mfano wa haraka haraka. Mnakumbuka wakati wale malaika wameenda kuchoma Sodoma na Gomora, wakafika pale wale malaika wakaingia kwa Lutu, wale jamaa wakahitaji, si tumeelewana? Yaani wamezidisha ushoga mpaka wanahitaji kuchukua na malaika. Sasa wako kule ndani, sikia maneno ya Lutu, ujue kwamba na yeye alikuwa ameshaharibika, japo anaitwa mcha Mungu. Yuko ndani pale anawaambia wale watu, jamani tafadhalini sana, msije mkawatendea unyama hao watu wageni wangu walioko hapa. Wale jamaa wakakazana, sema hao hao ndio tunawahitaji. Lutu anasemaje? Anasema hapa nina mabinti hawajui mume, hao ndio nitawatoa ili muwafanyie mnavyotaka, ila hao watu muache. Niwaulizeni swali, hiyo ni akili? Jamani, naongea na watu au na binadamu? Yaani we binti, niambie we binti, kuna watu wamekuja hapo wanahitaji kuwabaka wageni waliokuja ndani. Unamsikia baba yako anasema nitamtoa binti yangu mumbake, ila hawamuache. Baba utampenda? Hata hivi tulivyo, msione hii dunia mkaichukulia simple. Kwa kadri siku zinavyo, kiasi kwamba mtenda dhambi kwa level fulani anaonekana mtakatifu. Hamjasoma maandiko yanasema Nuhu akapata neema, maana alikuwa ni mwenye haki kwa watu wa kizazi chake. Yaani zama za Nuhu, mwenye haki anatengeneza pombe anakunywa nyumbani, haendi ba. Huyo unasema tumpe uzee wa kanisa. Mtaanza kunielewa tu. Sasa angalia kizazi cha mzee Lutu. Watoto wake mzee Lutu anawatetea, anasema ni wasafi, hawana uchafu wowote, hawajui mume. Si ndio hivyo jamani? Uongo mkubwa. Ni vihuni, ila vinatenda kwa staili ambayo baba hajui. Hata wewe uliyeko hapa mzazi unatetea mtoto wako, kuwa na nukta. Siku ukijua huyo mtoto anajua nini, utaomba ardhi ipasuke. Waona watoto wako nyumbani kwako walivyo hapo, wana utawala wao tofauti na wa kwako. Wana utawala wao, wana mahakama yao. Nyie mkiwa mmelala nyumbani vizuri usiku, mmefanya ibada, mmeenda kulala, wanaanza kesi zao, wanaitana, dogo njoo, wewe ndio umechoma leo dili la leo. Ah, hapana, sio mimi. Hujui kinachoendelea huko. Mkubwa ndiye anayekoroma. Wewe ndio mdomo wako mrefu. Hiki kimdomo hiki. Na wana fimbo zao, kimdomo kinachapwa.
Asubuhi ukiamka unagundua mtoto mdomo umevimba, unamuuliza, maana alishaambiwa usiseme, ole wako ukisema. Ukisema tu unalo. Unakauliza, mbona mdomo uko hivi? Sema nilianguka. Kumbe kalichapwa usiku. Utasemaje pastor hawa watoto wa Lutu ni wahuni? Una ushahidi gani? Ushahidi nao. Walivyoenda na baba yao kule ile nchi nyingine, hakuna mtu wa kuwaoa. Vikaambizana vibinti viwili, tumleweshe. Kwanza vinajua kwamba mwanaume akinywa pombe hana akili timamu ya uchaguzi, atafanya chochote. Vilijulia wapi? Na ni vitakatifu. Vinaimba cha kutumaini sina. Korofi kabisa. Ukitaka ujue ni vihuni kabisa. Vinajua mpaka siku gani ya kupata mtoto. Ila vikiingia nyumbani, Kristo wa neema yote imbisha moyo wangu. Mama anatetea, hakajui chochote. Ndio dunia tunayoishi leo. Hii dunia tunayoishi inafikia kiwango ambapo tunaogopa ushoga kuliko uzinzi. Mtazame jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Jamani, kweli si kweli? Ndiko tunakwenda huko sasa. Yaani mdogo mdogo dhambi inahalalishwa, kwa wanaangalia kiwango. Unaambia usiwe na wasiwasi. Kwa nini nini? Anasema sio shoga sasa. Basi. Hayo ndio maisha. Msichukulie simple, tuko wakati mgumu kuliko unaofikiria wewe. Tupo kwenye kizazi ambacho mimi kwa mawazo yangu tunaweza kuwa tumezidi wakati wa Nuhu. Tumeuzidi kabisa. Maana nimeangalia Biblia yangu vizuri wakati wa Nuhu, wakati wa Sodoma na Gomora, sikuona kama walikuwa na vifaa vitendea kazi. Mmenielewa? Kama hujanielewa tukupeleke Urusi. Hiki kizazi kimebuni mpaka vitendea kazi. Baada ya kugundua kwamba takwimu inaonyesha idadi ya wanaume ni ndogo, ya wanawake ni kubwa. Kwa mwisho wa China wakasema tutawatengeneze. Wanasema siku hizi unaweza ukaagiza mke kutoka China artificial. Unafungiwa kwenye nailoni unaletewa. Unakuta hapo haya unaambiwa kabisa unataka Mchina au Mwafrika. Anawekwa betri, ukibonyeza anakusalimia habari ya kwako. Mtu mmoja alikuwa anahojiwa anasema, hivi wewe kwa nini umeamua kuoa mwanamke robot? Anasema hawasumbui. Anasema wengine ni vichomi. Unatoka kazini una stress za kazi, ukija nyumbani una stress za nini? Za mke. Anasema bora ni robot. Ndiko tuliko sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Zamani watu wakiongea kwamba hii kizazi kina watu ambao ni clone. Nikisema clone, hizi iPhone, hizi Samsung ni clone, kuna clone. Yaani kuna original alafu kuna clone kama copy. Mtu mmoja akasema kuna binadamu pia wanatengenezwa ambao ni clone. Mmoja akakataa kabisa hicho kitu hakipo, sio kweli. Anahojiwa mwanasayansi mmoja wa Harvard, anaitwa, jina la kwanza ni kama la kwangu, la pili silikumbuki. Nimekumbuka mimi la kwanza tu ndio nalikumbuka sana. Kwa sababu huyu bwana nilibahatika kuingia kwenye grupu lake moja la research juu ya vyakula na afya ya akili. Ndipo nikamfuatilia na kumpenda vizuri. Alikuwa anahojiwa, anaambiwa, ni kweli unaweza ukatengeneza binadamu mwingine kutokana na seli za binadamu mwingine? Na jamaa alikakiri nasema ndio, japo ethics hairuhusu. Ethics hairuhusu. Mlijuaje kama inawezekana? Washatengeneza. Tena akamwambia mtangazaji, naweza nikakwangua tu ngozi yako ya juu, nikapata vinasaba vyako, nikaenda kuunda mbegu, nikaingiza katika yai la mwanamke, akazaliwa mtu. Copy. Kwa hiyo tumefikia kiwango ambapo tukikutafuta wewe hapo ulipo ili tu tukuharibie, tuna shida tu ya DNA yako kidogo, hata ya mate tu. Anaundwa mtoto, akiletwa pale unaambia wa kwako, unagoma, simjui wewe, tupime vinasaba. Vikipimwa asilimia zinatoshea. Jamani, hivi ilikuwa kuwaje? Ndio dunia tulionayo.
Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini? Naita wito wa watu kurudi kwa Mungu, ndio kuna usalama peke yake. Tupo kizazi ambacho huwezi kusema tu mimi kwa kuwa sitendi hizi dhambi niko salama, lakini maadamu uko kwa watu wazitendao unaweza kuambukizwa. Sipati picha mzee Lutu alivyoelevuka katika ulevi wake, alafu anaambiwa binti yako ana mimba ya nani? Ambayo ya kwako. Huyu anayezaliwa unamuita babu au anakuita baba? Mungu atusaidie sana. Wale ambao mlijaliwa kusoma lugha ya mkoloni, nendeni mkanunue kitabu kimoja kinaitwa Surrounded by Psychopathy. Huyo mwandishi ameandika kitabu kingine kinaandikwa Surrounded by Idiots. Kale kitabu ni kadogo, lakini ukasoma katakufundisha maisha. Sio kila mtu anayetabasamu ametabasamu kutoka moyoni. Ndio generation tunaishi hiyo. Ukisikia Mungu anamwambia Ibrahim, toka katika nchi yako, toka katika jamaa zako, anataja listi ya vitu. Hajasema toka tu, ametaja kabisa toka hapa, toka hapa, toka hapa. Alafu anasema nitakupeleka mahali pengine. Yaani kuna wakati itakugharimu kuondoka kwa jamaa zako. Kuna wakati itakugharimu wakutenge kabisa. Maana imani yako na imani yao havipelekani kabisa. Kuna wakati inabidi wakuite mjinga, huna akili timamu, lakini unajua unaitikia wito wa Mungu. Haleluya. Hamjashangaa kuna mtu anampokea Yesu leo, familia nzima inamtenga, lakini akirudi akiwa mnywa pombe wanamkaribisha. Jiulize, hivi yupi mzuri, aliyempokea Yesu au anayeshinda baa? Ila anakuambia hiyo dini yako uliyofuata hatuitaki. Jua umeanza kupambana na nguvu nyingine. Nadhani ni wiki hii, somo huenda la jioni ya leo la lesoni, wale mnaosoma, huenda mimi nimetangulia lesoni mbele. Kama sijakosea ni jioni ya leo, Mungu dhidi ya miungu. Kalisoma ile somo vizuri, alafu kesho utaelewa kwa nini nimelisema leo. Mungu dhidi ya miungu. Kuna vita tunazipitia. Mgogoro ni Mungu dhidi ya miungu. Kuna saa Mungu anasema, we mwanangu, nahitaji nikupeleke ili nikubariki, nikakutengeneze kwa ajili ya ufalme wangu, lakini mazingira ulioko hayataruhusu nikubariki. Wengine itawagharimu kubadilisha maeneo ya biashara, lakini kabla hujabadilisha, nani amekuambia ubadilishe? Mungu akisema ondoka hapo, ondoka. Haleluya. Kuna saa itabidi, kuna tabia ambazo uko nazo kwenye maisha yako unazitenda. Mungu akitazama anasema siwezi kumbariki na tabia hii, inabidi aachane na hii tabia, atoke hapa. Lakini ile tabia imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Mungu anasema nimekuandalia baraka kubwa, lakini kwa tabia hii lazima uondoke kwanza. Nilikuwa naangalia baadhi ya miungu ambayo ilikuwepo wakati wa Ibrahim. Kwanza nchi ambayo anatakiwa atoke ni Uru ya Ukaldayo. Ndugu zangu, tukisikia Uru ya Ukaldayo, ukisoma tu hivyo Uru, simple kiasi hicho. Nyie mnaopenda kusoma tafiti na mambo ya kale, nenda mkaangalie watu ambao wanaitwa wa Sumerians. Ni majamaa ambayo teknolojia walikuwa wako mbele kuliko sisi tulioko hapa. Hizo simu ulizonazo jamaa alishapita. Archaeologists wamegundua wa Sumeria walikuwa na kitu ambacho kinafanana na ndege ya leo. Bado wanazozana, hiki ni nini? Ama jamaa alikuwa anajua kupaa angani kabla ya hiki kizazi. Ukisikia Suma, ilikuwa ni Suma, technology ilikuwepo. Wana mawe ambayo yalikuwa ni vitabu. Nenda tu ka Google neno Sumerian tablets. Tumeandika maandishi yetu kwenye makaratasi hao. Majamaa yameandika kwenye mawe na yamedumu miaka na miaka mpaka leo. Archaeologists wakipiga huko chini wakiyatoa wanakuta maandishi yanasomeka mpaka leo. Ndio inaitwa Sumerian tablets. Walijua kutengeneza terraces kwa ajili ya kilimo cha terraces. Walikuwa wanajua kumwagilia mashamba yao. Hii mnaosema hybrid seeds, jamaa walikuwa wanajua namna ya kuchukua mbegu hii na hii kuzalisha zao. Naongea na watu au na binadamu. Hey.
Haya majamaa alikuwa mbali. Ibrahimu anaambiwa toka hapo. Ni sawa na wewe ambiwe toka Marekani, toka Uingereza. Nilienda uamsho Uingereza kule wakati fulani, wengine mlifuatilia, ni mwaka juzi kama sijakosea. Tangu nikanyage hapo mpaka niondoke, sijapiga kiatu kiwi. Hakipati vumbi, itoke wapi? Njoo Ntiuka. Alafu naambiwa toka kwenye hiyo nchi. Toka hapo. Maisha mazuri, kila kitu kiko sawa. Hizi mashine za kufulia nguo tumeanza kutumia, familia chache hapa mnazo, chache. Wenzako wanaanza kuoshea vyombo na kukaushia na kupiga pasi, kila kitu kipo. Unaambiwa toka hapo kwenye hiyo nchi. Ondoka. Ondoka kwenye starehe ambayo umeizoea. Toka hapo. Mungu anasema hapo ondoka. Nikaangalia miungu yao kwa haraka haraka tu. Hawa jamaa walikuwa na miungu mikubwa mingi sana, lakini nitakwambia tu michache siku hii ya leo. Na mingine mpaka leo inatumika kwenye mambo ya usanii. Hao wasanii wote mnaowaona huko duniani, kuna baadhi ya miungu ili uweze kuwa maarufu lazima ukaipigie magoti. Na ipo mpaka leo. Siku moja niliposema kwamba ipo mpaka leo, mtu mmoja akaniambia, Pastor, leo tunaye Mungu mmoja. Nikamwambia soma Biblia yako vizuri. Biblia inasema ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni au duniani, kwetu sisi Mungu ni mmoja, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Kwa kabla ukimbilia hapo, ameshakwambia ijapokuwa wapo waitwao. Kwa hiyo wapo. Wewe hujawahi kushangaa kuna wakati mwingine msanii anasimama mbele, anaongea vitu havina point, ila watu wanashangilia. Watu wanaambia sema yo yo yo, na wanasema yo yo yo. Baadaye ukija kujiangalia, hivi mimi ndio nilikuwa nasema yale maneno pale. Kuna miungu ina control sanaa, ipo kwa ajili ya kazi hiyo. Kuna miungu ambayo kazi yake ni influence za kisiasa, ipo, ambayo ukisimama tu hivi hata kama hujaongea point, watu wanasema tunampa kura zote. Mmeshapiga kura ndio mnaamka usingizini, hivi tulimpigia kura nani? Mungu atusaidie sana. Sikia michache. Mmoja alikuwa anaitwa Mungu Anu au An. Nafasi hii alikuwa ni Mungu mkuu wa mbingu na mfalme wa miungu wote. Sasa ukisikia hii sentence unaweza ukadhani tunaongelea huyu Mungu ambaye na mimi namhubiri hapa. Hapana. Huyu hapa sikia mipaka yake. Yeye ni Mungu mkuu wa mbinguni na mfalme wa miungu wote. Mpaka hapo kuna maeneo hatawali. Na wale ambao wamefuatilia siku zote nikihubiri mimbarani huku kwenye YouTube, nimekuwa nikisema kwamba kuna saa unaweza ukadhani unaongea na Mungu wa kweli, kumbe unaongea na Mungu mwingine. Ellen White ametaja kwenye kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, kuna wakati kanisa hili chini ya mchungaji Teddy Wilson walitoa statement moja ikazungushwa dunia nzima itafsiriwe. Wakasema isomwe kwenye kamati na mabaraza ya kanisa, itafsiriwe kwa lugha zote. Hii statement ilijiuliza kwa nini huyu mzee anasema izunguke pote? Nilipoisoma, huenda nikipata kabla tujamaliza makambi tutaileta tuisome hapa napo tena. Anaeleza Ellen White anasema hivi, unaweza ukaabudu sanamu ukiwa ndani ya kanisa la Mungu ili humu ndani. Anasema endapo katika maombi yako na ibada yako picha ya Mungu uliye naye siye huyu wa kweli, basi unayemwabudu ni sanamu. Hivi unavyonitazama sema, mchungaji, mimi sijafikia level hiyo. Ngoja nikuulize swali. Mungu wako ni yupi? Kuna watu hapa tunavyoongea, Mungu aliyeko kwenye akili yako ni Mungu mbabe. Ukikosea anakuchapa. Ndio maana hata maombi yako ukiona maombi hayajajibiwa, unaomba hivi, ni dhambi gani ambayo nimetenda hata hunisamee? Mungu wa kweli sikio lake si zito. Haleluya. Ukijikuta umetenda dhambi, wiki iliyopita nadhani ilitrendi sana hiyo clip, watu baadhi. Ukishakubali kutoka nje ya box, kubali kukosolewa. Niliwaambia vijana hivi, hata kama umetoka klabu Ijumaa, Jumamosi ni Sabato, nenda kanisani. Nenda.
Sasa walivyokata kale kaklipu kakaenda, mmoja akanifuata, mchungaji, hapa umekosea. Unawaambia waendelee na dhambi. Nikamwambia, wapi nimesema waendelee na dhambi? Mimi nimesema hata kama wametoka club Ijumaa, Jumamosi imefika, nenda kanisani, nenda kumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu mimi ninayemjua ni mwingi wa rehema. Haleluya. Si mwepesi wa nini? Kama wakoko ni mwepesi wa hasira, ni sanamu. Mtamuona listi yake yuko hapa. Na ndiye amepelekwa kwenye mimbari. Mwingi huyo, watu wamejaa. Hata ukipiga magoti ukiomba unawaza. Ai. Mmoja akaniambia, Pastor, ni sawa kumuomba Mungu. Kwa mfano nimesikia hamu ya kuomba, nipo kitandani, nimevaa night dress, nahitaji kuomba, niamke nivae nguo. Nikamwambia, una mpango wa kuvaa suti? Yaani Mungu wako wewe huyo ambaye wewe unataka umvalie suti ndipo uombe, basi uoge upake na mafuta kabisa, tujue uko serious. Hapa hapo umenijibu shortcut. Nikamwambia okay, kwa kifupi ni hivi. Hata ukajikuta umesikia kuomba, uko pale kwenye kitanda chako na uko hivyo umejifunika shuka tu, omba. Si nitakuwa nimemvunjia Mungu heshima? Nikamwambia Mungu wako huyo, Mungu wako huyo ambaye, ngoja niweke taswira, ukioga Mungu anafumba macho. Shetani si atakumaliza dakika hiyo hiyo. Yaani chini ya sekunde, wakati ukioga tu Mungu aseme nisubirie mpaka amalize avae nguo. Shetani atakuwa amekumaliza zamani. Tunaanza kuelewana sasa jamani. Sasa watu wanasema, kwa hiyo mchungaji, ina maana kwamba kwa nini mnatuambia kwamba tuvae vizuri tukija kanisani? Ina maana sasa, maana yake nini? Mgogoro wa kuvaa vizuri ukija kanisani hauna uhusiano na Mungu, una uhusiano na wanaoabudu. Unaowakwaza ni wanaoabudu. Nguo zako, mini sketi zako ukija nazo, wanaoabudu ndio wanaokwazika. Kwa hiyo tunakusihi sana usiwaumize waabudu. Makwazo hayana budi, lakini ole wake anayeyaleta. Ingemfaa zaidi mtu huyo afungwe jiwe la kusagia wapi? Shingoni. Atupwe wapi? Baharini. Kwa hiyo mavazi yako unavaa vizuri, njoo. Ni kweli ni vizuri kuvaa vizuri ukija kanisani. Ni kweli, wala sio uongo. Perfect kabisa. Vaa vizuri ukija kanisani. Lakini usije ukaihusianisha na utakatifu. Kuna ambaye anavaa vizuri lakini moyoni fuska. Mungu atusaidie sana. Tunaanza kuelewana sasa. Mungu gani ambaye unaye akilini mwako? Alivyokuja kwa Musa, mara ya kwanza pakatokea mtikisiko mkubwa kabisa. Mungu hakuwepo. Ila mwisho akasema nitalitangaza jina langu. Kwa lugha nyingine nitaitangaza tabia yangu. Alivyokuja akatangaza Mungu, Mungu mwingi wa rehema. Haleluya. Si mwepesi wa nini? Wa hasira. Sasa wa kwako alivyo na hasira, biashara ikiyumba tusema itakuwa ile zaka niliyokula. Sasa tukisema hivyo asema, kwa hiyo pastor unamaanisha tu tule zaka. Na mimi nauliza, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Maana yangu ni kwamba Mungu ambaye naongea habari zake ni dadi, Abba. Haleluya. Ukienda kupiga magoti kwake, piga magoti kujua unaongea na Abba. Shetani atakuja atakwambia tena, kuna saa ukitubu dhambi kabisa, ile unaanza, Baba naomba unisamehe dhambi zangu, sio na nini, unaongea unaongea. Shetani anakuja. Msije mkafikiri kwamba eti mkiomba na kutubu dhambi shetani haji, anakuja. Ikiwa Yesu wakati anaomba shetani alikuja, sembuse wewe mgogo wa wapi hapa Mvumi, shetani asikujie. Msukumo wa Shinyanga lazima aje. Atakuja, kuna maneno atakuongelesha. Ile tunaanza kutubu dhambi, anakuambia hii dhambi umerudia hii ni mara ngapi?
Unajikuta unamjibu tu ya pili. Na nikwambie, ukianza kujibizana na shetani umekwisha. Sasa tufanyeje? Watoto wa Mungu, mnisikilize hili naliongea kutoka moyoni mwangu. Ukijikuta dhambi imekushinda, kuwa mkweli kwa Mungu, acha kujitetea. Haleluya. Kuwa mkweli kwa Mungu. Ukipiga magoti mwambie Mungu, nakuja kukuomba msamaha, lakini kiukweli nakereka na tabia yangu ya kurudia, inaniuma, nahitaji unisaidie. Acha kwenye mikono ya Mungu, atakusaidia yeye mwenyewe. Achana na hizi tabia. Umejikuta umerudia dhambi, unasema basi sitaomba. Hivi Mungu ananionaje nikiomba tena msamaha kurudia? Huyo Mungu wako ni Anu. Ila huyu ninayemjua mimi anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu. Ukisikia nyekundu maana yake ni nini? Ni rangi iliyokolezwa. Oh. Yaani umetenda ukajikuta umeteleza tena. Umetenda, asema njoo, njoo tusemezane, njoo tujadili mada. Ukisikia tusemezane maana yake tujadiliane. Njoo, maana huenda unarudia dhambi kwa sababu kuna kitu hatujaongea mimi na wewe. Ni kweli nimekusaidia kushinda kabisa ukaacha pombe. Njoo tujadili, kwa nini umerudia pombe tena? Katika majadiliano utasikia sauti ya Roho wa Mungu ikikwambia unarudia kwa sababu bado una marafiki wanywa pombe. Kata mahusiano nao. Haleluya. Huyu Mungu Anu wanamuita Mungu mkuu wa mbinguni, mfalme wa miungu wote. Tabia yake sasa, alionekana kuwa mbali na hafanyi kazi za kila siku moja kwa moja, lakini alikuwa chanzo cha mamlaka ya miungu wengine. Ukisikia yuko mbali, yani ili kumpata inabidi ufanye kazi ya ziada. Ndiyo maana nawaambieni wacha Mungu mnaonisikiliza, ikiwa unafanya maombi ya kufunga ili umsogelee Mungu, unamwabudu Anu. Naongea na watu au na binadamu. Dada yangu namsifu huko hapo. Yaani ukijikuta unafunga, ngoja nifunge Mungu anisikie. Mungu wako ni Anu, yuko mbali. Kwa hiyo inabidi ufunge umsogelee. Ila huyu Mungu ambaye mimi nawaambia habari zake, yeye tabia zake yeye, mwanadamu alipoasi alimtembelea. Haleluya. Akaja kwetu katika umbo la mwanadamu Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe. Huyo ndiye Mungu. Sasa mchungaji, mbona na wewe unafundisha habari za kufunga? Kwa nini tunafunga? Tunafunga ili sisi wenyewe kujiweka kwenye position nzuri ya kumsikia Mungu. Mgogoro ni sisi. Mungu anasema na sisi, ila tuna matakataka ya chips, tuna matakataka ya Coca, takataka za Pepsi, takataka za chapati. Tuko sawa sawa? Jamani, nimewaacha. Hamjui vitu nimesema vyote vina matakataka hivi? Hujawahi kugundua kuna saa ukipiga chakula tu ile umekula pap, ukikaa unasinzia? Eh? Ukikuta chakula unakula unasinzia, usijidanganye kwamba eti kimeingia tumboni. Ni takataka hiyo imeingia tumboni. Pastor, mbona ndivyo inavyotokea? Ndio uhalisia. Nendeni, unajua tunazoea makosa kiasi kwamba tunayahalalisha. Kwa kawaida nature inahitaji ukila chakula ujisikie active na kufanya kazi, sio kusinzia. Mimi hata aliyo introduce uji shuleni namkosoa sana. Asubuhi unapiga uji alafu unafundishwa hisabati, unategemea tupate watu wanaojua hisabati. Hakuna. Ngojeni niwaambieni kitu jamani, nakaribia kumaliza, tutaendelea mengine kesho. Unajua sio kila chakula unatakiwa ule, lazima ule kwa sababu.
Yaani kikiwa mezani jiulize, hivi kwa nini natakiwa nile? Nina sababu gani? Kuna watu wanakula kwa sababu masaa yamefika. Bwana vipi sasa? Saa 6 imefika. Sasa kuna wakati mwingine Mungu anakusemesha, anapokusemesha wali umejaa tumboni. Unasinzia. Mwisho unasema mimi nikiomba Mungu usisikii Mungu akinisemesha. Atakusemesha saa ngapi? Kuna maharage. Mimi nahimiza kufunga sana. Nimefundisha sana habari ya kufunga. Seriously kabisa. Na mimi ukishaingia kwenye anga zangu, masaa yangu ya kufunga, huwezi kunitoa hata kama unibembeleze kiasi gani. Hata kama useme upasta anabagua vyakula vyetu. Msimamo wangu uko pale, niko kwenye mfungo mpaka saa ya kufuturu ikifika. Waulize hapo ndani, nimewagomea. Huwezi kunitoa hapo kwa sababu ninajua kabisa nikicheza kidogo tu nitakosa neno la kuambia mimbarani hapo. Nitakuwa napiga porojo. Haleluya. Kwa hiyo kufunga kwako hakumleti Mungu, ila kuna kusaidia wewe kumsikia nani? Mungu. Mchango wake katika jamii huyu Anu. Anu alikuwa mfano wa mamlaka ya kifalme. Mmeshanielewa sasa eh? Mfano wa mamlaka ya nini? Ya kifalme. Kwa utaelewa kwamba Anu pia anaweka watu madarakani mpaka leo. Tunaanza kuelewana jamani eh? Ehe. Alafu alitazamwa kama mwenye kutoa hatima kwa wanadamu na miungu. Wa pili anaitwa Enlili. Enlili ni mungu wa hewa, upepo, maumbile na mamlaka ya dunia. Kwa mkiwa na kamgogoro ka kukosa hewa, muombeni Enlili. Analeta hewa. Sasa utakuta kwamba hii miungu ina limitation. Kuna kimoja anacho, kingine hana. Msikieni Mungu halisi anavyokuja. Mcheni Mungu na kumtukuza. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Na nini tena jamani? Na bahari. Na nini tena? Na vyote vilivyomo. Yaani listi hawezi kutaja, anakwambia viko vingi sana. Sasa Abrahamu anaambiwa ondoka kwenye hii nchi ambayo kila kitengo kina mungu wake. Kuna mwingine huenda kesho nitamsoma, anaitwa Ishtari au Ashtoreth. Ndiye huyo ambaye anaabudiwa sana wakati wa sikukuu ya Easter. Hii Pasaka inakuja mwezi wa ngapi? Watatu au? Si mmegundua haina tarehe maalum eh? Inacheza hapo kwa sababu ya hiyo Easter, hiyo Easter hiyo. Ishtari, Ashtoreth. Yeye alikuwa ni mungu wa uzazi. Ukienda kwa Wagiriki walikuwa wanamwabudu kwa staili ya kwao. Ndio mkisikia kulikuwa na mahekalu ya mungu Diana, makuhani wake pia walikuwa ni wanawake. Na wakati ule tunashukuru Mungu kulikuwa hakuna HIV, ingekuwepo ingekuwa ni mgogoro mkubwa, kwa sababu moja ya ibada ambao walikuwa wanafanya ilikuwa ni ukahaba wa kwenye mahekalu. Kwa hiyo nayo alikuwa utaelewa kwamba huyu Mungu ambaye wanamuita Diana, wanamuita Ashtoreth, utajua kwamba katika ulimwengu wa sasa ana control kitu gani. Kile kitabu ambacho nimemuomba dokta kwamba baadaye tutaona namna ya kunisaidia kukihariri, nimeeleza hili kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 anapotaja ya kwamba tunapambana dhidi ya mamlaka, dhidi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hayo makundi jinsi yalivyotajwa yote ni kwamba ni vitengo vya kiutendaji wa kipepo kwa watu, ambapo Waefeso walijua kuliko sisi, maana ndipo kulikuwa na hekalu la Mungu Diana. Kwa unapoona kwa mfano haya matendo yote ya ushoga na usagaji ambayo yanaendelea, kuna nguvu ya kiroho ipo tu kwa ajili ya kitengo hicho peke yake, wanashughulika na hiyo. Ndio maana utajiuliza kwamba kwa nini wanapigia kelele ushoga na usagaji kama haki ya binadamu, lakini wanashindwa kupigia kelele haki ya binadamu ya kuishi, ambao kuna watu wanakufa Palestina, kuna watu wanakufa Sudani, kuna watu wanakufa Kongo. Hiyo haitaji kama haki ya binadamu ya kuishi ishikiliwe bango. Wanatoa wapi pesa nyingi kwa ajili ya kudhamini haya matendo, lakini hawana pesa za kutosha kudhibiti vita isiendelee? Ndipo utajua nani ambaye anaendelea hapo. Utakuja kuna miungu mingine pia inahusika tu na habari ya vita duniani, Katika listi miungu ya Suma walikuwepo na miungu ambayo kazi yake ni vita, inapenda tu vita, ina enjoy damu ikimwagika, na mtaiona pia inafanya kazi sasa hivi. Unayenitazama sasa hivi, nikuulize swali, niambieni ni kitu gani cha msingi ambacho kinasababisha Russia na Ukraine damu inamwagika mpaka leo? Nini kinapigania watu wanakufa mpaka leo bila kujali? Yaani kipi cha msingi cha hiyo vita? Kaa chini critically ufikirie kabisa. Uone watu wanavyokufa pale, uniambie hivi wanapigania nini hasa ambacho imeshindikana kupatana? Ndugu zetu hapo Israeli, angalia wanachokifanya. Mgogoro hii vita kubwa hivi juzi ilitokana tu na watu kutekwa nyara, si ndio hivyo jamani eh? Hamas wakaja wakateka nyara upande huu, walivyoteka wakasema tunalipiza kisasi. Angalieni, chanzo ni mateka, lakini imepigwa mpaka Syria. Syria zimepigwa juzi hapa tena makao makuu. Irani naye akanyooshwa. Lebanon. Chanzo ni mateka tu. Kaa chini ujiulize, hivi hii kitu ni sawa kweli? Kuna nguvu nyingine iko nyuma. Ndio maana mwisho wa yote kabisa inabidi Mungu halisi aje atawale hii dunia. Mwisho wa yote, maana damu itamwagika, dhuluma itafanyika, Mungu ataangalia sema imetosha. Mkisikia ile kauli ya imekwisha, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye haki azidi kufanya haki. Akichora huo mstari ni kana kwamba Mungu anasema yatosha sasa, inabidi amani ije duniani. Lakini mpaka tufikie hapo, lazima habari njema ya ufalme ihubiriwe. Na itahubiriwa na nani? Wewe hapo lazima utoke katika mazingira ulionayo. Nikwambie kabla sijafunga somo la jioni ya leo, kuna mtu hapo ulipo hutahubiri kama mimi hapa. Mungu hajakupa karama ya kuongea na watu, lakini utahubiri kwa tabia na mwenendo wako. Haleluya. Kuna vitu vitatendeka mpaka watu watasema huyu Mungu wenu tunamhitaji. Juzi nimeingia hapo Shoppers, nikamkuta mzee Joshua Ndege yuko hapo Shoppers ya kwetu hii hapa. Nikaenda kumsalimia. Sasa huwa ana staili yake ya kuongea. Ananiambia, Pastor, leo usije ukasema huu ni muujiza. Hakuna cha muujiza hapa. Tumekutana, hii ni mipango ya Mungu, tunasonga mbele. Basi tukaanza kujibizana hapo. Kuna mhudumu wa Shoppers yuko hapo, anamsaidia mzee kuchagua vitu. Sasa akaniambia, ni kitu gani hapa ambacho mkeo hana nimnunulie? Hivyo hivyo tu. Nikamwambia vyote anavyo. Kwa story inaendelea, tunaongea. Kumbe huyu bwana ambaye ni mhudumu anasikiliza mazungumzo, lakini anaona jinsi tunavyoongea sio kwamba ni kwa hasira, ni kwamba tunacheka, lakini anaongea kibabe, tunatabasamu, maisha yanasonga. Mwisho akaniambia, haya, chukua hiki moja hapa. Bei shilingi ngapi? Akalipa. Nikamwambia mzee, huu ni muujiza. Sema hakuna cha muujiza, shida wachungaji kila kitu unaweka mafungu. Hakuna cha muujiza, nimetoa hela hapa. Stories zinaendelea, tunaongea hivyo hivyo, tunapiga story. Kumbe bwana anatusikiliza tunavyoongea. Unajua kilichonishangaza, tunatoka nje, mzee anaondoka zake na mimi naondoka. Kufika namkuta mzee analengolenga na machozi kwenye gari, anasema, Pastor, nikwambie kitu, huyu bwana amenifuata, ameniuliza, nyie mnasali kanisa gani? Asema nikamueleza. Sasa mbona unaongea na mchungaji wako friendly hivi, alafu yani mnaongea tu kirafiki, wewe umechukua tu hiki, umesema mchungaji chukua. Anasema mimi sijavutiwa na kwamba umetoa kitu, ila hii roho mlionayo hii ndio imenivutia, nataka kujiunga na kanisa lenu. Nikachukua namba yake. Haya, niambie mnararuana huko? Maana kule kazini wanawajua kabisa. Wanawajua. Mpo kwenye shirika wanawajua yule, huyu wanawajua. Sasa kwenye kuraruana na nyinyi mmo kwenye kuraruana. Ifikie hatua wacha Mungu mpaka mwenendo wako uwe tofauti na watu wengine. Wakija kwa watu wenye dili na nyinyi mko kwenye dili. Alafu kesho unasema Karibu kanisani. Sasa, na wewe unasali. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa nini nimeongea yote haya? Wapendwa, Roho wa Mungu awasaidie kufasiri hili. Maisha yetu yamtangaze Mungu wetu. Hiki ni kitu muhimu sana. Dunia imeharibika. Leo anaposema tutoke, usidhani ni kutoka kuhama kama kuhama kawaida. Sikia maneno ya Yesu. Baba, siombi uwatoe wapi, lakini uwalinde na. Ninafikiri huenda nikiongea hivi kuna mtu anaweza akasema pastor, lakini nikijitathmini najikuta kuna mahali sikuwakilisha picha ya Mungu vizuri, kazini, mtaani, hata mitaani kwetu, na unajisikia hatia na unajiuliza nifanye nini? Njia rahisi ni hii. Cha kwanza, ungama. Haleluya. Kuungama maana yake ni kukiri. Namba mbili, tubu. Kutubu maana yake ni kugeuka. Namba tatu, tunaye Mungu awezaye kuwabadilisha waliotutazama kwa jicho la zamani wakatuona kwa jicho jipya. Haleluya. Ngoja nimalizie kwa hili. Sasa sitaki kukuambia, maana nikikwambia kila kitu unaweza ukafuatilia maeneo yote. Nina maeneo hapa Dodoma ambayo huwa napenda kukutana na watu kama tuna mijadala maeneo yanayofaa. Nikisema yanayofaa unanielewa. Kwa siku moja nimeenda na mtu mmoja mahali hapa hapa, tumekaa tunajadili, tunaongea, tunaongea. Wakaja watu kadhaa waheshimiwa nao wamekaa pale wanaongea, lakini tunavyoongea unawaona kule walivyo wanapiga jicho huku tulipo pap. Wanaongea wanamaliza, wanaongea wanamaliza. Nilipomaliza na huyu akaondoka zake. Wakati ameondoka mimi akaniacha pale, nikafungua kompyuta yangu nafanya kazi. Mheshimiwa mmoja akanifuata pale straight, na mimi namuonaga kwenye TV hivyo hivyo wanavyoongeaga pale. Mheshimiwa Spika hapo. Sasa akaja pale nilipokaa akaniambia, mchungaji, nina kuona kwenye TV, hatujawahi kuonana moja kwa moja, ila nilisikia story, nahitaji sasa niisikie kutoka kwenye midomo yako, ya kwamba huyu bwana uliyekuwa naye hapa uliwahi kuongea naye maneno machache akabadilika tabia. Tulikuwa tunamjua kwa tabia fulani mbaya sana, tishio. Hata leo nilivyokuona unaongea naye, mara ya kwanza niliposikia hizi story nikajua kama ni story za kutungwa, lakini nimekuona leo umekaa naye hapa mnaongea vizuri, ninashawishika nikuulize, ulifanyafanyaje kumshawishi akabadilika? Maana alikuwa ni mtu korofi, tishio, tabia mbaya zinajulikana kabisa, uwezo wake ni mkubwa, akisema kesho kesho ni kesho. Lakini kuna mtu mmoja alisimulia akasema, msimuone vile, huyu mtu ameshabadilika. Nikauliza nani? Mmoja akasema kuna siku alikutana na mchungaji mmoja tu akaongea dakika chache akatoa machozi mpaka watu wakajaa hapo. Ni story ilitokea hapa Dodoma. Wakati tumemaliza mazungumzo akawa analia kwa sauti mpaka watu wanakuja, jamani kuna nini? Ikabidi tuingie kwenye kaofisi hapo tukafanya maombi hapo vizuri. Nikamwambia ni kweli hujadanganywa. Akaniambia nini kilimshawishi? Nikamwambia hata mimi sijui. Ila nachokumbuka tu nilimwambia neno moja tu, Yesu anakupenda na amekufa kwa ajili yako. Nikashangaa mtu anaanza kutoa machozi, ameshikwa na kwikwi. Rahisi namna hiyo. Tukaanza kumbembeleza, bwana, kwani nimekosea? Akasema sikutarajia kusikia hili neno kutoka kwenye kinywa cha mchungaji, maana wote wameniona mdhambi nisiyefaa, hata kuongea na mimi hawataki. Leo unaniambia Yesu ananipenda, alikufa kwa ajili yangu. Nataka nijue zaidi huyu Yesu yukoje. Meneja wa hoteli akasema nawapa room hapo, ongeeni kabisa. Tukaongea, tukaongea, maombi yakafanyika, machozi yakalia kutosha. Yule bwana akabadilika. Siku inakuja atasema mwenyewe hadharani. Kwa hiyo unasema mchungaji, unamaanisha nini? Huyu bwana kumbuka, hajahubiri chochote, hajaongea, hawezi kuhubiri. Lakini mheshimiwa alivyomwona tu akasema, namjua na nilisikia habari kwamba kabadilika.
Haleluya. Ninaongea na mtu hapa ambaye una historia mbaya. Usishikiliwe na historia. Toka katika historia, anza ukurasa mwingine. Mungu akutumie wewe. Haleluya. Usianze kujikagua, hivi Mungu anaweza kunitumia mimi na historia yangu? Huna historia we kama Paulo? Paulo, unamjua Paulo wewe? Alienda kanisani watu wakatokea kwenye dirisha, maana wanamjua. Lakini akageuka. Na usije ukatishwa kwamba eti kuhubiri lazima usimame mahali ushike Biblia wafungulie. Msifungwe na hizi itikadi hizi. Kuhubiri ni kipawa, ni karama. Inaweza kuwa sio ya kwako, lakini karama yako inawezekana ni kutoa sadaka, wainjilisti waende wakahubiri injili. Ni karama yako na wewe umehubiri pia. Unaweza kununua kitabu ukalipia vitabu 10 vikagawanywa, mbele za Mungu umehubiri. Mwingine tu ni muonekano wako. Walikuwa wanakujua mavazi yako zamani ulivyokuwa unavaa. Sijali, mavazi yanaitwa sijali, siogopi. Hao ulikuwa unavaa. Awamu hii wanashangaa, nini kimetokea, mbona amebadilika? Unamwambia njoo nikwambie, alinibadilisha ni Yesu Kristo wa Nazareti. Wanakujua ulikuwa aliwata ni waumbea, hukai nalo. Mpaka wakihitaji kuongea kitu wanaongea kwa kodi. Wanaambizana, ukiona nimepiga kile kidole cha chini kile, ujue ni saa ya chakula. Wanakuona umeshabadilika, nini kimetokea? Ni Yesu wa Nazareti. Toka huko uliko, ukitoka hapo Bwana atakubariki. Naomba tusimame. Nitaita wito wa hatua kama tatu mbele. Na leo hatuombei watu walioko hapa. Na wewe usijiombee leo hata kidogo. Ila utaombea makundi mawili ya watu ndani ya moyo wako. Kundi la kwanza ni mtu ambaye unatamani aweze kuzukiwa na nuru ya Injili, ampokee Yesu. Kuna wale watu ambao tukiongea nao habari za Yesu wanakuwa wakali kweli kweli. Kwenye familia zetu tunao. Tena kuna sawa wanatuona kama vile sisi ndio tumechanganyikiwa. Hiyo dini yako. Hao watu hao leo leta majina yao mbele za Bwana, sio kuyaandika. Utayataja mbele ndani ya moyo wako mbele za Mungu. Mungu atasikia na kuna nguvu itamgusa. Lakini namba 2, umuombee leo mtu ambaye unamjua kabisa. Hapo awali alikuwa mstari wa mbele katika imani na uchaji wa Mungu. Anakuja kanisani. Wengine hata kwaya walikuwa wanaimba. Wengine tunawajua utotoni walikuwa ni wale ambao walikuwa wanakariri mafungu mpaka mlidhani kwamba angekuwa mchungaji. Lakini leo wamepotea kwenye dhambi, ulevi na mambo yasiyofaa. Leta jina hilo mbele za Bwana leo. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Ishara ya kukubali jambo hili, piga hatua tatu mbele ili tuweze kuomba kwa ajili ya ndugu zetu hao. Leo usijiombee kabisa. Waombee hao. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Fumba macho na kuachia dakika moja. Leta majina hayo mbele za Bwana sasa ndani ya moyo.
Yetu uliye Mungu mtakatifu, tunakushukuru maana umetuita tutoke. Kila mmoja ana eneo lake ambalo unataka atoke. Mwingine ni ibada ya sanamu, mwingine ni maisha yasiyofaa, mwingine ni kutegemea mali, mwingine unamuita ili aweze kupiga hatua ya kwenda kukutumikia katika eneo fulani. Mimi ninayeongea hapa sijui umemuita mtoto wako wapi, lakini Roho Mtakatifu kwa vile anasema naye anamwelekeza pale ambapo umemuita. Katika kuitikia wito huu, tusaidie tuwe watiifu kwa neno lako. Lakini pia leo tumeonyesha ishara ya kuitikia wito wa kuwaombea wengine. Tazama waliopiga hatua hapa mbele na wengine wanaangalia kwa njia ya television. Wanaleta majina ya watu ambao wanahitaji waweze kuokolewa. Maombi ya upatanishi. Ukaguse mioyo yao kwa njia ya Roho wako. Ukaguse mioyo yao kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ukalainishe mioyo yao ili injili ikawazukie. Ukaondoe upofu katika macho yao, nuru ya wokovu ikawazukie. Tunawaombea katika mikutano hii ili waweze kuokolewa. Lakini Mfalme wa Amani, kuna kundi la pili tunaleta kwako. Ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Adui amewashika na kuwarudisha nyuma. Hapo mwanzo walikuwa mstari wa mbele katika neno lako. Hapo mwanzo walikuwa mstari wa mbele katika kuimba kwaya. Walikuwa mstari wa mbele kanisani. Wengine walikuwa mpaka mashemasi. Wengine uliwaita katika utumishi mbalimbali. Tulikuwa nao mashuleni, tulikuwa nao kanisani. Lakini dunia imewapiga, wakakata tamaa, wakarudi nyuma. Wengine walikwazwa makanisani. Kuna mambo waliona yakawaumiza mioyo yao, wakarudi nyuma. Kuna maneno walisemeshwa yakawaumiza, wakarudi nyuma. Leo wote tunawaleta katika mikono yao, mikono yako Baba. Waite kule waliko, kama ulivyomwita Abrahamu, ukamwambia toka katika nchi yako. Ninakuomba nao ukawaite watoke katika ulevi, watoke katika urahibu, watoke katika maisha ambayo yanawazuia wasije ibada. Baba, tunawaleta mikononi mwako. Wengine ni watoto waliozaliwa katika nyumba ambazo ibada zilikuwa zinafanyika, lakini leo hata ibada hawafanyi. Waguse, waguse. Ninakusihi kabla hatujafunga makambi haya, tukasikie mmoja amebatizwa, tukasikie mmoja amerudi, tukasikie mmoja ameacha zile tabia na anatembea katika barabara yako. Lakini Mfalme wa Amani, kuna watu tuliwaumiza kwa kutowasilisha au kuwakilisha picha yako vizuri. Tunapoungama leo, wote tulioko hapa kwenye mkutano, wanaoangalia kwa television, tunaungama. Ungamo letu tunakiri kwamba tuliwaumiza. Tunakiri kwamba hatukuonyesha picha nzuri. Unapotusamehe ukaponye akili zao, wasituangalie tena katika picha ya awali, wakatuone katika picha ya watu waliookolewa. Nami nakusihi kwa hili ukilitenda, ikawe ni chambo cha kuwavuta katika wokovu. Asante, maana unakwenda kutenda. Lakini mwisho, ninaomba kwa yeyote ambaye ni